Habari. Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Jumla ya wanafunzi 800 wamewasili kisiwani Pemba kutoka kisiwani Unguja kwa ajili ya kushiriki mashindano ya elimu bila malipo yatakayoshirikisha michezo mbalimbali. Akizungumza na ZBC mara baada ya kuwapokea wanamichezo hao huko katika bandari ya Mkoani, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, Muhammad Nasor Salum, amesema tamasha hilo la elimu bila malipo litashirikisha wanamichezo 1600 kwa vijana wa Unguja na Pemba kwa michezo mbalimbali, huku akieleza kuwa maandalizi ya mashindano hayo tayari yameshakamilika.
Hawa jumla ni zaidi ya watoto 800 wameambatana na walimu wao kwa mujibu wa michezo mbalimbali, na michezo yetu yote inashirikisha wanafunzi wa kike na wa kiume. Tamasha rasmi la elimu bila malipo tutalizindua tarehe 19 katika viwanja vya skuli ya Fidel Castro na tutalifunga tarehe 23. Kwa hivyo wanafunzi hao watarudi nyumbani Unguja asubuhi tarehe 24 katika bandari hii ya Mkoani. Maandalizi yote ya msingi yamekamilika na tunakwenda hawa 800, na hapa Pemba tumeandaa vijana 800. Kwa hivyo jumla michezo hii itashirikisha wanafunzi 1600.
Aidha, mdhamini huyo amesema pia tamasha hilo litashirikisha watu wenye mahitaji maalum kwa vile na wao wana mchango mkubwa, wanahitaji kushirikishwa ili wasijisikie upweke kutokana na hali zao.
Hii Wizara ya Elimu pia itajumuisha watoto wa mahitaji maalum. Kwa hivyo katika watoto hawa kuna watoto 30 wenye mahitaji maalum. Tumewaandalia mazingira na huduma kwa mujibu wa hali zao. Kila kitu kiko salama.
Katika tamasha hilo la elimu bila malipo litazinduliwa rasmi hapo kesho na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk, na linatarajiwa kufungwa rasmi tarehe 23 mwezi huu na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Comment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.